Mambo vipi?
Aisee, mambo mabaya.
Eh?
Mambo mabaya.
Sijakuzoea hivi.
Ni kweli nimesema mambo mabaya kwa sababu kwamba tayari mchezo wetu wa tatu dhidi ya Azam tunaweza kupoteza. Yaani michezo mitatu tumepata pointi moja. Kwetu Simba ni hatari na pia ni mbaya sana katika afya mpira wetu wa Simba Sports Club.
Mpira wa Simba Sports Club.
Yes. Klabu ndogo kama ya Azam tunashindwa kuwafunga. Wanatufunga mechi mbili, tunatoa sare mechi moja. Maana yake Simba msimu tumekuwa ni underdog kwa Azam FC.
Manake Azam ni bora zaidi kuliko Simba.
Ninaweza nikasema ni iko sahihi kabisa kwamba ni Azam kwa msimu huu, sawa, ni bora zaidi kuliko Simba kwa sababu tayari Azam ameweza kutuwini katika michezo mitatu. Ametoka na pointi 7, sisi tunatoka na pointi 1. Kwa hiyo yeye ni bora kuliko Simba kwa msimu huu.
Tafsiri yake kama Azam ni bora, maana yake mnakwenda kukutana na Yanga Afrika mechi ya dabi hiyo. Nini unakiona kama Azam huyu ni bora kwa Yanga Afrika?
Sasa Sasa Yanga Afrika tayari sasa hivi imekuwa sio Afrika, si ni Afrika, si nini, sielewi.
Mtapata alama.
Yanga sasa hivi imeshapotea kiukweli. Sawa? Na ndio maana hata mechi yetu ya kwanza ya tarehe 1 pale Zanzibar, Yanga amebebwa na waamuzi ambaye referee pamoja na linesman. Bila hivyo tayari hata bodi ya ligi ilitangaza kwamba ilikuwa ni goli halali. Kwa hiyo Simba miongoni mwa vilabu ambavyo msimu huu tumeweza kudhulumiwa pointi zetu tatu kupitia waamuzi kwa ajili ya kuwabeba Yanga Afrika. Lakini Yanga halizidiwa, tulimzidi kila idara katika tarehe 1, tulimfanyia vibaya sana. Sawa, lakini mwisho wa siku wanasema kwamba mtoto wa jirani yako ni wa jirani yako tu, hawezi kuwa wako.
Sahihi.
Sawa, watu wakambeba na akabebeka. Kwa hiyo tarehe 3 naiona ikiwa katika mlango wa wazi, Simba twende tukamshenyete Yanga na hana njia kutoka. Sasa hapa nilipo naomba dua kwanza kabla ya tarehe 3 anapaswa Yanga Afrika aweze kupoteza ili tarehe 3 sisi tukomba tukimshenyeta pale pale tunatangaza kuwa mabingwa wa msimu huu.
Bwana, na ukiangalia miongoni mwa timu mbili za ligi kuu ambazo hazijapoteza mchezo hata mmoja, ziko mbili tu, ni Azam pamoja na Yanga Afrika ambao umetoka kuizungumza hivi sasa. Unadhani ni rahisi kiasi gani kama ambavyo unazungumza?
Unajua tunaposema kupoteza maana yake hata kusana pia ni kupoteza.
Kusare ni kupoteza.
Ehe, na maana sisi tumepoteza kwa sababu na leo tumepoteza sio kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya kwamba tuna matatizo. Simba tuna matatizo ya striker, sina hatuna striker.
Yapi?
Mwalimu anapaswa kuwa striker wa Namungo.
Selemani Mwalimu
Na unajua kusema maana yangu ni moja tu. Katika nafasi 5 striker kote duniani, nafasi 5 anafunga goli moja, huyo sio striker mzuri.
Manake kiwango chake sio cha klabu
Mechi iliyopita amepata nafasi 5. Akafunga goli hili goli moja. Mechi ya leo dakika ya 3, kama mtu ameangalia mpira vizuri, dakika ya 3 clear kabisa. Sawa, clear chance amepoteza. Baada ya pale maana yake nini? Tunapocheza na timu kubwa, timu kubwa hawezi kukupa nafasi za wazi nyingi. Kwa hiyo striker lazima ajue kutumia nafasi ambayo anaipata. Sisi Simba tuna kila sababu viongozi wa kumtafuta striker mwingine ili awe mbadala wa Selemani Mwalimu.
Kwa hiyo mwalimu leo alikuwa na pengine chaguo la kumwanzisha mchezaji yoyote, amila hata winga kuwa first number 9.
Sasa kwa sababu kwamba tayari sisi tuna majeraha, Rwemba yuko vizuri zaidi, sawa, lakini kwamba tayari ametoka katika majeraha, kwa hiyo hawezi kuaminiwa kusema kwamba eti aicheze mechi kama hii, sawa. Lakini pia mechi na pia imekuja kugubikwa na wimbi kubwa la mateso la Arajiga. Arajiga amemaliza kwenye adhabu yake eti mechi ya kwanza bodi ya ligi wananitaka mimi ni malaika Simba, mimi wananitakia na mimi malaika Simba. Mechi ya kwanza anaenda kuchezesha mechi ya Simba na Simba ni waambie waandishi wa habari. Mechi yote Simba mpaka cheza Arajiga, Simba tuje kuwa salama. So, yani fuateni kabisa historia, mwangalie. Yani mechi yoyote ambaye kwamba Arajiga yeye ndo kasimama amesimama, Simba hatujawahi kuwa salama kwa Arajiga. Na ndio maana nasema niseme wale ambao wanachukua sehemu za siri za watu, sehemu za siri za watu, niwaombe huko aliko.